Mwalimu Kashasha, Tanzania inacheza dhidi ya Lesotho, mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu AFCON. Unafikiri kwa umuhimu wa mchezo wanatakiwa watumie mbinu gani ili waweze kupata matokeo dhidi ya Lesotho?
La kwanza ni wachezaji kujengwa kwenye psychology, kwenye akili zao, wajue dhamana waliokabidhiwa na Watanzania, lakini wajue wanacheza ugenini. Kwa hiyo mamia kwa mamia ya wananchi waliobaki nyumbani wanasikilizia kwa hamu kubwa kupata matokeo chanya, kwa sababu itawaumiza sana ukizingatia kwamba safari tumebakiza hatua moja tu. Kwa hiyo kukosa au kushindwa kuvuka hiyo hatua moja, maana yake ni kwamba watakuwa hawajaitendea kijamii ya Kitanzania, lakini pia itakuwa ni kuinyima fursa nchi yetu kwenda kwenye fainali za AFCON kwa miaka mingine ijayo, wakati ambapo tumesubiri sana miaka 38. Lakini nikija kiwanjani, nafikiri mwalimu Amunike kwa uzoefu wake, la kwanza anatakiwa kutambua hatuna Mbwana Ali Samatta ambaye ni nahodha timu ya taifa Tanzania, lakini mchezaji ambaye kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda ndo kadiri jinsi anavyozidi kukomaa na kuiva na kuonyesha kama mchezaji wa kulipwa, na akiwa ni mchezaji ambaye anaweza akaifanya timu ikapata matokeo chanya ama ikashinda, kwa kuzingatia kwamba ana uwezo wa kucheza na wenzake kitimu, au nasema team play ama team organization. Lakini pia pale inapobidi, Samatta mchezaji ambaye anaweza akatumia uwezo wake binafsi wa kipaji alichokuwa nacho, kutumia uzoefu wake wa kuwa kama professional player, akaweza kuisaidia timu ikapata matokeo. Kwa kutokuwepo kwa Mbwana Samatta, maana yake ni kwamba pale mbele tutakuwa tunakosa mchezaji ambaye amekuwa amekabidhiwa hilo jukumu toka mwanzo wa mashindano haya, kwa maana zile mechi tatu za awali zilizotangulia dhidi ya Uganda, dhidi ya Cape Verde, dhidi ya Lesotho mechi ya nyumbani ya kwanza kabisa, lakini dhidi ya Cape Verde mechi ya marudiano. Kwa hiyo kwa maana ya mfumo, mwalimu Amunike amekuwa anapenda sana kutumia 4-4-2 akiwa na washambuliaji wawili wakati wote ambao wanajaribu kucheza kwenye eneo la mwisho, wakiwa wanategemea washambuliaji kutoka pembeni ama wing midfielders kupeleka mipira pale katikati, wakiwa wanacheza wakishirikiana na wing backs, kwa maana full backs wawili kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sidhani kama atalazimisha kuhama ule mfumo kwa sababu ya kutokuwepo kwa Samatta. Hatujui kikosi kitakaa namna gani, lakini kwa vyovyote vile bado tunahitaji mchezaji ambaye atakuwa na uwezo na nguvu ya kuipush backline ya Lesotho iweze kukaa kwenye eneo lao, wasiwe huru kucheza na kuisaidia midfield yao ya Lesotho. Kwa hiyo lazima katika upangaji wake wa list, whether atakuwepo John Bocco Adebayo, Rashid Mandawa na wengineo kwa mujibu jinsi alivyowaita, wakiwepo akina Chilonda ambao ni vijana wanaoibukia, atapanga mfumo ambao utakuwa unatupa washambuliaji sio chini ya wawili wanaoweza kuifanya backline ya Lesotho ikalazimika kucheza kwenye eneo lao la ulinzi muda wote. Kinyume na pale, kama tutakuwa na washambuliaji ambao wanarudi sana nyuma, lakini hatuna ball strikers ama hatuna mshambuliaji ambaye anaweza akajitegemea kuipush backline ya Lesotho, manake ni kwamba walinzi wa Lesotho watakuwa na kazi moja nyepesi tu ya kupokonya mipira na kuunganika na viungo wao wakati na kwenda kutushambulia. Kwa hiyo lazima tuwe na washambuliaji ambao watakuwa ni wepesi kupata mipira, wana kasi, lakini wana uwezo wa kucheza mipira ya 1 to 1 ama 1 on 1 au 1 against 1 kwa maana ya physical football. Lakini pia tuwe na wachezaji ambao wanaweza kuwa na ubora wa kucheza mipira ya chini, kwa maana mipira itakapokuja chini kutoka kwenye flanks au washambuliaji wa pembeni, wanaweza akachukua ile mipira wakaenda nayo kwenye box. La sivyo, kama ataamua kutumia mpira unaokwenda kwenye eneo letu la mwisho la kushambulia kwa kutumia high balls ama mipira ya juu, lazima tuwe na watu ambao hawatasubiri mipira itue chini ndio wafanye conversion ama waanze kwenda kwenye box. Tunahitaji wachezaji ambao kama mpira utakuja juu, tuwe na fursa ya kutumia cross hizo kuenda kushambulia moja kwa moja kwa kutafuta bao ama kwa kufanya jaribio lolote lile, na wengine wakiwa wanatoka eneo la katikati kwenda kungoja rebound ili tuweze kuiweka kwenye hali ngumu ama wakati mgumu ama shinikizo kubwa muda wote timu ya Lesotho.
Kukosekana kwa Shomari Kapombe ambaye inaaminika au inasemekana na anawezekana akakosa mchezo wa kesho, hakuwezi kuathiri mfumo wa kocha.
Kwa vyote vile kutaathiri. Wote tulishuhudia jinsi Shomari Kapombe alivyocheza mechi ya marudiano baada ya kupigwa bao tatu kule Cape Verde, nafasi ambayo alikuwa ameicheza Asani Kesi, na baada ya kurudi nyumbani wengi tulishuhudia namna Kapombe alivyoingia, alivyojaribu kuichangamsha timu. Wote tunamfahamu Kapombe kwenye ligi ya nyumbani kwa namna jinsi anavyo operate kwenye flank ya kulia. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye eneo, anafanya mambo kwenye eneo ile, ama ana operate kulingana na sifa na mahitaji ya eneo lile. Ni fullback ambaye anacheza ni wing back, anaweza akawa mlinzi, akawa mwepesi kupanda, akarudi katikati, akasaidia na viungo, akafanya majukumu ya kukaba. Kwa hiyo at one time au kwa wakati mmoja, Shomari Kapombe anakuwa ni fullback solid, Shomari Kapombe anakuwa ni holding midfield, Shomari Kapombe anakuwa ni mshambuliaji kutoka kulia akiwa anapiga cross za haraka. Tena mara nyingi cross za Kapombe tunazifahamu, sio cross zile za juu sana, high balls. Mara nyingi anapiga semi volley ama anapiga ground cross, kitu ambacho kinaifanya forward line ya timu yetu kuwa na kazi nyepesi ya kuunganisha ile mipira hata kama anacheza Simon Msuva. Kwa hiyo lazima tufikirie kwamba kumkosa Kapombe kutapunguza muunganiko wa aina fulani wenye radha na chemistry ya kuifanya back line icheze pamoja, kwa sababu mnaweza mkaondoka kwa mipira mifupi. Combination ya diagonal square passes kutoka kwenye eneo letu inategemea shape ya timu inavyoondoka imekaje. Kama mpira umeondokea kulia ama mpira umeondokea kushoto, ni upande gani unakuwa na jukumu la kutengeneza nafasi ili wachezaji wa upande mwingine waweze kuendelea kuwa kwenye rhythm ama kwenye move ya kwenda kushambulia. Ili tuna washambuliaji, idadi ya wachezaji wengi mbele ya eneo la goli, mbele ya goli la adui wakati tunaposhambulia, kukwepa kuwa na idadi au idadi pungufu ya washambuliaji, mwisho wa siku tukajikuta back line ya upande wa pili ama LESOTHO ikiwa ina kazi rahisi sana ya kuokoa mipira kwa sababu haipambani na idadi kubwa ya wachezaji wengi, na hivyo tukapoteza mianya mingi kwa sababu ya kuchelewa kupanda kwenda kufanya shambulizi la mwisho ama kumaliza mashambulizi ya mwisho ambayo yamepitia aidha katikati, kulia ama kushoto mwa kiwanja.